Weka mic.
Leo yeye ndo mwenyeji wa mechi, lakini mimi ni mwenyeji wa uwanja.
Salamu alaikum.
Kwa hiyo nakukabidhi hapa sasa, endelea.
Salamu.
Kwa mwenyeji wa uwanja umefanya jambo lako.
Poa poa.
Alidi, vipi ndugu yangu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kama Zaka anatamba hivi kwamba ni mwenyeji, lakini yeye ni mwenyeji mwenye uwanja wake.
Of course, kikanuni si ndio tulikuwa wenyeji wa mchezo kwa sababu tulikuwa home, wao walikuwa away kikanuni, lakini wao kwa sababu uwanja wa kwao kikawaida wao ndio walikuwa wenyeji kwa sababu ni uwanja ambao wanauown. Ndio maana kwenye mabango akipita wewe mnaona home of Azam FC, home of Azam FC. Mabango ambao wanapenda kulirudia mara kwa mara kutukumbusha kwamba tuwe na viwanja vyetu.
Linapita sana. Sio kwenu.
Muwe mna kwenu.
Tuwe na kwetu. Yaani hili bango kama wanalifanya kama makusudi. Naweza ka display hata mara 60 mechi ikiwa inaendelea. Home of Azam FC. By the way, tumefurahi, mchezo ulikuwa mzuri. Nadhani hata nyinyi ambao mmekuja mmeenjoy namna ambavyo timu zilikuwa zinapishana katikati ya uwanja na namna ambavyo KMC tumeprocess. Ukiangalia KMC ni namna ambavyo tunacheza, hata mashabiki wanaenjoy. Hata kama tunapoteza mchezo, lakini performance ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tumefurahi namna ambavyo wadogo vijana wamecheza. Tunasubiria michezo ijayo tuone itakuwaje.
Michezo mitatu mbele yenu kuna Singida, Fountain Gate, lakini kuna Simba na ya tatu ni nimesahau hapo, na Coastal Union.
Coastal Union.
Timu zote zinaonekana kuwa ngumu. Coastal wanafahamika nafasi waliopo, Simba lakini pia wanashindania nafasi pale ya pili mpaka hivi sasa, lakini Singida nao na mtania sana swaiba wako Masanza kwamba hali yake si nzuri sana.
Masanza jobless.
Masanza ni jobless sasa hivi.
Yeah.
Okay. Hizo unazungumziaje mechi ambazo zinafuata sasa? Simba hapo kuna Singida.
Ngoja kuna kitu kimoja ni admit hapa. Niwe muwazi. Ukitoa zile giant team ambazo zipo kwenye title race kwa maana ya Yanga, Simba, Azam, KMC na Coast ndio timu bora msimu huu.
Na Azam. Kwa nini?
Yaani ukizitoa hizo timu ambazo zinawania ubingwa, Coast wana timu nzuri. Yaani mimi ni mnafiki nikisema Coast wana timu mbaya. Coast wana timu nzuri. Ndio maana mpaka sasa hivi wamekuwa wametu challenge kwa namna moja au nyingine kwenye kuwania nafasi ya nne. Kwa mimi nawapongeza Coast, wamekuwa na timu nzuri, lakini sisi pia tumekuwa na timu nzuri namna ambavyo kama mnakumbuka last season kwenye michezo 30 yote tulikuwa tumekusanya alama 32 ikatufanya tucheze playoff. Lakini this season kwenye michezo 27 tayari tuna alama 33. Manake kuna kitu ambacho tumekiachieve msimu huu. Kwa hiyo niwapongeze Coast, lakini pongezi kubwa zije upande wetu kwa sababu tuna timu bora zaidi.
Sawa, Khalid, leo mmepoteza mchezo dhidi ya Azam, lakini katika uwanja huu nyinyi mlikuwa mnahesabika kama wenyeji. Michezo iliyosalia ni michache. Malengo mliojiwekea mwanzoni mwa msimu na kwa michezo hii iliyosalia, KMC bado inaweza kutimiza malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea?
Yeah, mathematically yes, kwa sababu nao tuna point 33. Tumebakia michezo mitatu. Michezo mitatu kama unashinda yote unapata alama 9, maanake unaweza kuwa na alama 40. Na sisi kushinda michezo mitatu iliyosalia, it's possible. Tunaweza kuwafunga Singida, tunaweza kuwafunga Simba, tunaweza kuwafunga Coastal Union. Tukawa na alama 9 plus hizi ambazo tuko nazo 42. 42 kwenye ligi ya Bongo ambayo mara nyingi imekuwa inazalisha sare nyingi ambazo zimefanya pointi ziwe zinakaribiana sana. Kwa 42 nadhani ni pointi ambazo zitatufanya tufikie malengo yetu ya kumaliza top 4 inshallah.
Asante.